الأنبياء والمرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم. وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. Leo tunaondokea kwenye aya 61. Allah anasema wa in janahu lisalmi fajnah laha. Janaha ni ubawa, na hapa Allah anasema in janahu, maana yake wakielekea, wakaridhia, ila salmi, salmi, kwamba wanataka amani. Aya tuliyomalizia jana ilikuwa inawaamrisha Waislamu chini ya kiongozi wao wasiwe regerege, wajiandae vya kutosha kuweza kulingana nguvu na mahasimu wao kiuchumi, kisiasa, kijeshi, kwa kila kitu. Wasibaki wako dhaifu kila siku wakawa wanaridhia maudhi na udhalilishaji. Sasa kama maandalizi yatanoga, wakawa wanalingana nguvu sawa baina ya pande mbili hasimu, basi wale waliokuwa wababe wakisema basi inatosha, tusiendeleze haya mambo ya vurugu, hayafai. Mtume anaambiwa wakielekea huko, wewe tangulia, wakienda kwenye amani, wewe uwe mbele kukubali hilo jambo, kwa sababu ndiyo lengo. Sio lengo la Uislamu vurugu, fujo, vita, mauaji. Kwa hiyo anafundishwa yale yale masala ya miamala na watu wa aina mbalimbali, hata mahasimu zake wasiokubaliana naye. Mahusiano ya kimaana kati ya aya tulizomaliza na tunazoanza leo. Lamma amara Allahu ta'ala ibadahu bi'idadi al-udda liirhabi al-a'da. Baada ya aya tulizomaliza huko nyuma ambazo Allah amewaamrisha waja wake waumini bi'idadi al-udda, wajiandae, watengeneze nguvu, liirhabi al-a'da, ili hizo nguvu wakiwa nazo zisaidie kuwatisha maadui zao. Ndo lengo, sio lengo kwamba wao ndo wawe wababe wadhulumu watu wengine. Wawaonyeshe maadui zao kwamba mnavyotaka tunataka, mtakavyokuja tuko tayari. Ndo makusudio. Wakikujua wewe mtobwe, mnyonge, fakiri, huna mali, huna silaha, huna jeshi, huna kitu, watakunyanyasa maisha yote, lakini jitutumue na wewe uonyeshe mimi na nyinyi tuko sawa, na mkizubaa mimi nitawazidi. Sasa hii itatengeneza heshima upande ule wa mahasimu, wanaweza wakaja chini wakasema basi njoo mezani tuzungumze, kwani shida nini? Ikifikia hatua hiyo, wewe kuwa mbele kulikubali hilo swala. Amara huna hapa kwenye aya hii Allah anaamrisha baada ya zile za kwamba jipange, jiandae kuwa na nguvu, Hapa anaamrisha amri yake nyingine Allah subhanahu wa ta'ala, bisalmi, uongozi wa Uislamu uwe unathamini sana amani, uwe unakubali sana amani, bisharti al-izza, lakini sharti ya kuwa na amani shote na nyinyi muwe na nguvu. Bisharti al-izza, sharti ya kwamba tuzungumze sisi na nyinyi maongezi ya amani, lile waliloagizwa huku mwanzo ni muhimu pia wawe nalo, wawe na nguvu na wao. Manake kafiri hatabiriki. Makafiri walitia saini mkataba wa amani wa Hudaibia na Mtume, miaka 10 tusipigane. Mtume akakubali. Atakapotoka mtu wako kuja kwetu tunamzuia, lakini akitoka wetu kuja kwako umrejeshe. Mtume akakubali. Mpaka ule mkataba Waislamu wakakasirika, sema mkataba gani mbovu? Mtume anaambia andika, andika, kwa sababu yeye anajua kitakachotokea. Haya wanayoyaorodhesha wao wenyewe ndo watakuwa wa mwanzo kuyapinga haya, wao ndo watakaovunja mkataba huu, na watakapokuja kuvunja mkataba, sisi upande wetu tutakuwa tumewini. Na ndicho kilichotokea. Njia ya muongo fupi, mkataba mbovu, masharti ya mkataba wameyatoa wenyewe makafiri Makureshi, na Mtume upande wake watu wanaambia hili usikubali, anaambia andika, hili futa, asema futa, kwa sababu yeye ana uwezo wa kujua mbali zaidi, kajua hapa ndo panapo ushindi wetu. Sasa kumbe lengo lao, tuna mkataba na Muhammad tusipigane miaka 10. Kabla ya miaka 10 wao watumie kipindi hichi wajipange vizuri, wamvamie kipindi ya macho ambacho kaweka mikono, tuna mkataba wa amani. Kafiri hana ahadi. Sasa hiyo salama hiyo, hiyo amani hiyo mtakayokubaliana, bishartin, imewekwa kwa masharti. Unaweza ukawa na ujasiri wa kukaa nao mezani hawa mkazungumza masala ya amani, lakini lazima na wewe ushajipanga, ushaandaa nguvu, ushakamilika idara zote, yani wewe na wao muwe sawa sawa. Wakikurupuka wakati wowote, na wewe uwe tayari kukurupuka nao. Walishafanya khiana mara nyingi makafiri kwa kusema Muhammad sasa ana nguvu sana, ana wapiganaji wazuri, na kila siku anaendelea kuungwa mkono, yani dawa yake, kampeni yake inakubaliwa tu na watu muhimu. Sasa nini tumfanye? Hawa kwenye dini yao wameharamishiwa kupigana kwenye miezi mitukufu. Kwa hiyo ule mwezi ambao wao wameharamishiwa kupigana, sisi tukiamshe. Allah akamwambia mtume wake, ash-shahru al-haramu bish-shahri al-harami wal-hurumatu qisasu. Wakianzisha ndani ya mwezi mtukufu, malizeni, unganisheni nao tu, si wameanza wao. Sasa hamuwezi nyinyi mkakaa kwa sababu huu mwezi mtukufu si kwetu ni makosa kupigana. Wao washalenga, ndo tunawamaliza wale mashujaa wao kipindi hiki. Sasa wakija ndani ya mwezi mtukufu, changamkieni tenda, unganisheni bwela, pambaneni nao, ndo dawa yao. Kwa hiyo aya haziko kwa bahati mbaya, zinakuja kwa mujibu wa mazingira na kwa mujibu wa wahusika. Hawa watu hamnazo, wao hawana ahadi, hawaogopi dhambi, hawajui habari ya kwamba kuna siku ya malipo, hivyo vitu hawana. Kwa hiyo nyinyi muwe makini, mkisema mnakaa nao kwenye meza ya maongezi kuzungumzia suala la amani, lazima muwe mmeshajiandaa vizuri vya kutosha. Tuna saini makubaliano ya amani, sawa, tusipigane vita, tusifanyiane jambo kadhaa, tusifanyiane jambo kadhaa. Kopi wanayo, kopi mnayo. Wakienda kinyume, munaunganisha nao hapo hapo. Nguvu yenu iko sawa, watakachotaka na nyinyi muwe tayari. Ndo sharti la kukubali amani na watu hawa.
Wanahadaa mno, ni watu wa kushtukiza shtukiza, wanakuvizia pale ambapo wewe umelala umepause, wao ndo wakasema tummalizie hapa hapa. Sasa na wewe usikubali kumalizwa, jipange, uwe vizuri, uwe tayari tayari. Ndo hikma ya mtiririko wa aya. Lamma amara Allahu Taala, baada ya kuamrisha Allah mtukufu biidadi al-udda, kuandaa maandalizi, pale aliposema wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribati al-khayl turhibuna bihi aduwa Allahi wa aduwakum. Kawaamrisha Waislamu wajiandae na wao wajiboreshe, watengeneze nguvu nzuri katika taaluma, mali, uchumi wao, wataalamu, human resources, silaha, mafunzo na mambo mengine. Liirhabil a'da, ili kujiandaa kwao kuwe ni sehemu ya kuwatisha maadui zao, wataadabu, heshima ipatikane. Baada ya amri ile au agizo lile, amara huna bisalmi, hapa kwenye aya hizi Allah anaamrisha amani. Wakaja wakasema, jamani, tuweke silaha zetu chini, vurugu hazina tija, hatujapata faida yoyote tangu tumeanza kupigana, tukubaliane amani. Lakini hilo likitendeka bisharti, litendeke kwa sharti, shartul izzati al-adyani, sharti ya kwamba dini yenu iwe ina nguvu kidini, muwe mko vizuri. Wa tathhiri al-ardi, nimeruka hapo. Bisharti al-izzati wal karama, sharti ya kutia mkataba wa amani na hawa jamaa, muwe mna nguvu na munatajikana au mnajulikana, muwe na karama, heshima kwenye uso wa jamii, na nyinyi muwe taifa kama walivyo mataifa mengine. Kwa mnaingia kwenye international correspondence, muwe mna hadhi sawa na wale ambao munaweza mkakaa pamoja mkajadili mambo, mkasaini na mkawa na uwezo wa kuchuja, kuangalia ufuatiliwaji wa kile mlichokubaliana. Mata wujida sabilu ilaihi, wakati wowote itakapopatikana njia ya kwenda kuelekea kwenye amani, nyinyi Waislamu kubalini amani. Amani ndo msingi mzima wa maisha ya viumbe katika ardhi hii. Lianna alharba, kwa sababu vita daruratun, vita inakuwa ni dharura tu, inabidi vitokee, lakini sio makusudio watu siku zote wawe vitani tu. Vita ni dharura, yanatokezea mazingira yakalazimisha, hapa hatuna namna, lazima tupigane. Kwa hiyo mazingira, dharura ya vita ikitokezea, muwe tayari kwa hilo. Lakini hasa dunia inatakiwa watu waishi kwa raha, kwa amani, haki itendeke, uadilifu uwepo. Hayo ndo mambo muhimu katika maisha ya binadamu. Lianna alharba daruratan, vita ni dharura. Iktadatha dharufu alhaya, dharura hii huwa inalazimishwa na mazingira ya maisha. Watu wanauawa na wauaji wana nguvu, hawa wenye kuuawa hawana mtetezi. Sasa anatakiwa awepo mtetezi wa kuwalinda wanaouawa na kuwadhibiti wale wauaji. Mtu anafikia hatua anadhulumu mpaka ile kudhulumu anaiona ni haki yake, Mungu kampa. Akiikosa anaidai kwa nguvu. Ye huona kama kaletwa hapa duniani ya dhulumu tu, na Allah hataki dhuluma. Wama Allahu yuridu dhulman lilibad, Allah hapendi dhulma kwa waja. Kwa hiyo huwa ni dharura kuingia vitani ili mazingira yanalazimisha vita viwepo, kuondosha yale yasiyotakiwa. Hawa wababe hawa wasiomheshimu Allah, wasiojua dhambi, waondosheni. Kama wamesimama kwa nguvu, tumieni hiyo nguvu kuwaondoshea. Maana kwa maneno hawasikii maneno, hawapa huendi na aya hapo wakakuelewa wala hadithi. Kwa hiyo vita vinakuwa ni dharura.
Lakini amani ndiyo msingi hasa wa maisha ya viumbe katika hii ardhi. Lianna alharba daruratun iktadatha dharufa alhayati liradi aludwani, vita vinakuwa ni dharura, hulazimika kwa mazingira ya maisha ya viumbe viwepo vita kwa malengo liradi aludwan, vinapiganwa vita kwa kuondosha uadui. Hawa maadui tuwaondoshe. Tabia hii ya ubabe, udhalimu haitakiwi, iondoshwe. Sasa na wenyewe si wepesi, inabidi muende nao kwa nguvu kama wao wanavyokuja kwa nguvu. Ndo sababu ya vita kuruhusiwa. Kutiba alaikumul qitalu, enyi waumini mmehalalishiwa, mumefaradhishiwa vita. Wa huwa kurhun lakum, hali ya kuwa inajulikana fika vita ni jambo linalochukiza, vita si jambo zuri, lakini vimefaradhishwa. Kutokezea mazingira ikawa ni lazima mpigane. Wa asa an takrahu shay'a, na huenda mkalichukia jambo kama hiyo vita. Wa huwa khairun lakum, kumbe hili mnalolichukia ndo kheri yenu, mkifanya hili ndo kheri yenu nyinyi na vizazi vyenu. Wa asa an tuhibbu shay'a, na huenda mkalipenda jambo kama mnavyopenda amani na maisha mazuri. Wa huwa sharrun lakum, lakini kumbe kwa mazingira yalivyo amani yenu ni shari kwenu. Mtakuwa mnajisikia mko kwenye amani, mnalinda amani, lakini watu wanaharibu mali yenu, heshima yenu, mila yenu, utamaduni wenu, na kubwa zaidi ni kuitoesha dini yenu ambayo ndo msingi wa maisha ya milele mnakokwenda. Sasa hapa pana haja gani ya amani? Wanaokuharibieni wanatumia nguvu, nyinyi hamna nguvu. Lengo lao ni kukufanyeni nyinyi msiwepo, wawatoeshe. Mnaridhia, mnatoweka kidogo kidogo tu mpaka utajo wenu, utambulisho wenu uwe haupatikani. Hapa uhai kwenu unakuwa hauna maana. Piganeni mukomeshe hichi ambacho ndani yake ndiyo mnamo siri ya maisha yenu na vizazi vyenu. Kwa lengo la vita liradi aludwani, vimeruhusiwa vita ili kuondosha uadui. Maana adui haondoki kwa hiari au kwa maneno, kwa mawaidha. Anakuja kivita, anajilinda kivita, lazima muende naye kwa hivyo alivyo vita. Wa hurriyatil adyani, na sababu nyingine ya kuruhusiwa vita au kufaradhishwa vita ni kufanya watu wenye dini na dini yao vibakie huru. Hamkupigana, dini wataitoesha kweli, inaondoka. Kwa hiyo hii dini ni muhimu kwenu na vizazi vyenu. Nyinyi mnajua kuna maisha baada ya haya. Hawa wanataka msifanikiwe kwenye hayo maisha. Waddu lau takfuruna kama kafaru, makafiri wanatamani na nyinyi nyote mkufuru kama wanavyokufuru wao. Fatakununa sawaa, muwe sawa tu, kama wanaenda motoni muende nao pamoja. Hasa nyinyi mnaridhia muende motoni? Njia ya peponi sio rahisi, ina gharama. Kwa hiyo wakati mwingine gharama ya njia ya peponi hulazimika mpaka vita visimame. We huoni mitume wa Mungu wamepigana vita, wamekuja na jambo la maslahi ya wao watu wenyewe, hawawaelewi, mpaka wamelazimika wapigane, ndio ile haki ya Allah ikasimama. Lakini waliokuwa wanapigana na haki, lengo lao itoweke kabisa, hawataki kuiona. Sasa kama si vita, hiyo haki isingejulikana, isingekuwepo kweli. Lakini kwa vita ndo ule uadui wa maadui ukadhibitiwa na haki ikastawi ikaonekana. Ndo makusudio hurriyatil adyani, vimeruhusiwa vita ili kwa kuweka uhuru wa ibada, uhuru wa dini. Wenye dini hawawezi kuwa huru kama hawajafanya juhudi ya ziada kuwadhibiti wale maadui wa hiyo dini. Lengo jingine la vita, watathhiri al-ardhi min adh-dhulmi wa tughyani, vimeruhusiwa vita ili kuisafisha ardhi, eneo ambalo watu wanaishi. Inasafishwa ardhi wanayoishi watu iondokane na dhulma na uadui. Tathiru al-ardhi, lengo la vita ni kuitoharisha ardhi, mina dhulmi, iepukane na dhulma. Dunia nzima madhalimu wanakuwa wababe.
Wababe hawaondoki kwa mawaidha, wala hawaondoki kwa kukaa mezani mkazungumza. Wao wanatumia nguvu, hamuwang'oi bila na nyinyi kuwa na nguvu inayofanana na wao au muwazidi nguvu, ndo wataondoka. Kwa hiyo mnapigana kwa lengo la kwamba litathiri al-ardhi min adh-dhulmi wat-tughyani, muisafishe ardhi ambayo ndiyo makazi ya watu, iepukane na dhulma na tughyani, ni kuchupa mipaka, ukafiri. Summa, kesha baada ya hapo, aya hizi tunazoondokea nazo leo, tanawalatil ayatul karima, zinaongelea aya hizi tukufu hukma al-asra, hukumu ya mateka. Tumeanza huko mwanzo na hukumu ya ngawira, masala ya public administration, mambo ya vita na mambo mengine. Huku mwisho Allah anazungumzia hukumu ya mateka. Maana vita vya Badri walikufa waliokufa katika mashujaa wa makafiri na wengine walitekwa nyara. Sasa anazungumziwa hukumu ya wale mateka. Mwisho wa sura. Wa khutimat suratul karima, na imemaliziwa mwisho wake sura hii tukufu kwenye aya tutakazomalizia nazo, biwujubi munasarati almu'minin. Aya zinaelekeza uwajibu wa waumini kuwa na tabia ya kulindana, kunusuriana. Waumini duniani ni kama ndugu. Mahala popote ukiona ndugu yako katika imani anadhalilika, anadhulumiwa, wewe popote ulipo ni wajibu wako kumnusuru, kumkomboa, kumtetea. Sura ndio inavyosema. Wujubu munasarati almu'minina ba'dhum li ba'dhin, uwajibu aliyouweka Allah kwa waumini ambao ni kama family moja, ni kama ndugu. Innamal mu'minuna ikhwa, waumini mbele ya Allah wote ni kama family moja, ni kama ndugu moja. Sasa wana wajibu waumini wa kunusuriana wenyewe kwa wenyewe. Munasarati almu'minin, kunusuriana, kuteteana waumini, ba'dhum li ba'dhin, baadhi yao na wengine, bisababi alwalayati alkamila, wananusuriana kwa sababu ya walaya uliokamilika, yani wanakuwa kama dola chini ya uongozi mmoja, wana utambulisho wao kama taifa, lazima wanusuriane kwa sababu ya walaya. Wa ukhwatul imani, na sababu ya pili ni ule undugu wao wa kiimani. Walaya ni kwamba huyu ni raia mwenzangu, ni mtu wa nchi yangu, au mimi kiongozi, huyu aliyenyanyasika ni raia wangu. Kwa hiyo kiongozi una dhima ya hata raia wako mmoja. Na sababu ya pili ni kwa sababu ya undugu wa kiimani. Huyu hatuko katika walaya alkamila, si raia mwenzangu, hayuko kwenye mipaka ya dola yetu au dola yangu, lakini ni ndugu yangu katika imani, yuko kwenye dola jengine, sina mamlaka nayo hiyo dola, lakini huyu kwa undugu wake wa kiimani baina yangu na yeye, nina uwajibu wa kumnusuru huko aliko. Kwa hiyo unamnusuru akiwa yuko kwenu kwenye mipaka yenu, na unamnusuru kama ni ndugu yako katika imani hata akiwa nje ya mipaka. Ni wajibu kwa Waislamu kufanya hivyo kwa mujibu wa sura. Hizo aya inshallah tutazipitia vizuri taratibu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Wa in janahu lisalmi fajnah laha, wakielekea upande wa kutaka amani hawa maadui zako, wewe elekea nao kwenye huo upande, tena wakukute wewe ni mwepesi zaidi kutaka amani kuliko wao. Lakini kwa sababu unajua tabia za watu hawa khiana, watawakkal ala Allah, utakapofanya makubaliano nao ya amani, wewe tegemeo lako kubwa liwe kwa Allah, mtegemee Allah. Kuna mambo watakuwa wanayapanga wao huyajui, Allah ndo atakayekuwa anajua siri zao na atakuwa anajua udhaifu wako na nguvu walionayo.
Ukimtegemea Allah mwenye kujua na kuweza kila kitu, atatosha yeye kuwa ni mwakilishi wako mzuri. Innahu, hakika yake Allah, huwa samiul alim. Allah anasikia yanayosemwa na viumbe wake na anajua dhamiri zao, wanasema hivi wamekusudia nini. Wewe utaongea nao lakini hujui walichodhamiria. Wanaweza kukualika msosi, kumbe washakuwekea sumu, hujui. Unaona jamaa, tumekubaliana tuna amani, basi karibu chakula, karibu hivi. Wanasema huyu kwa fujo hatumuwezi, hebu tumtege kwa upande huu. Chochote utakachokubaliana nao, mtegemee Allah sana. Maana hata vitani si tumeambiwa pale, msiwakimbie, lakini mtajeni Allah sana. Yule Allah akiwa moyoni kila wakati, kwako wewe ni msaada wa karibu. Utapita kwenye vizingiti vigumu sana, mwenyewe ujishangae, kumbe una msaada mkubwa wa karibu. Wa yuridu an yakhda'uka, sababu ya kuambiwa amtegemee Allah ni hii. Kubaliana nao amani, kwa sababu amani ndo msingi wa maisha, ndio tunu ya kwanza kabisa. Kwa hiyo wakija kwenye upande wa amani, kubaliana nao amani, lakini inawezekana wanaomba amani waitumie vibaya. Wa yuridu an yakhda'uka, kama watakubaliana na wewe makubaliano, mapatano ya amani kwa lengo la kukuhadaa, fa inna hasbaka Allah, elewa Allah anakutosha. Kwenye angaizo mwachie Allah. Huyu kwa vita tushapambana naye sana, hatumwezi. Sasa tutumie mbinu za kimya kimya, tufanye silent killing. Wewe na wao mmekubaliana amani, mnakaa mnacheka, mnaongea, unasema sasa alhamdulillah, maisha yatakuwa mazuri. Kumbe wao nyoyoni mwao hujui walichokusudia. Sasa Allah anayejua kila kitu anamwambia wa in yuridu an yakhda'uka, kama kwenye makubaliano yenu wanakusudia kukufanyia khadaa, fa inna hasbaka Allahu, hakika Allah anakutosha, atakukifia kila kitu. Huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye ayyadaka binasrihi wa bilmu'minin, alikusaidia Mola wako wewe akakupa nusra yake, na alikusaidia Mola wako kwa kukupa nguvu ya wafuasi wanaokupenda, wanakujali, wanakulinda, waumini. Wewe peke yako ni adui kwa watu wote hawa, lakini Allah ayyadaka, kakupa msaada, kakusaidia binasrihi, yeye Allah mwenyewe kakupa nusra, umewashinda maadui wenye nguvu, wako vizuri tu, umewashinda kwa msaada wa Allah. Wa ayyadaka bilmu'minin, na Allah kakusaidia kwa kukupa wafuasi waumini wanaokujali, yani wako radhi wafe wao kwanza kabla ya wewe, jinsi wanavyokupenda. Ni msaada wa Allah kwako. Jengine alilokufanyia Allah, wa alafa baina qulubihim, hawa wafuasi wako Muhammad, wewe unajua mazingira yao ya ujahilia walivyokuwa. Makureshi tu wenyewe pale kwa Maka ni maadui wenyewe kwa wenyewe, wanapambana kwa sababu ya kifamilia. Hii familia fulani Banu Makhzumi, hawa Banu Hashim, hawa Banu nani, wote Makureshi, lakini pia nao hawaelewani. Sasa sembuze watu wa makabila mengine waliokuwa si familia moja, hawatoki kwenye descendants moja, lakini kakusaidia Allah Mola wako, alafa baina qulubihim, unaowalingania wakakubali dini yako, Allah anafanya taaliful qulubi, nyoyo zao wote anaziunganisha, wanakuwa kama ndugu wamezaliwa pamoja. Anaweza kuwa huko mbabe alikotoka ana mila zake za ajabu ajabu, akija katika Uislamu anaambiwa, bwana, kando kando zako za huko acha huko huko, hapa unakuja kuna sera mpya nyingine. Kwa hiyo jana inawezekana watu walikuwa maadui, wanatafutana kulipizana kisasi, wakikutana kwenye Uislamu wanaambiwa mambo yenu ya huko yaacheni huko huko, hapa huna adui, nyinyi ni kama ndugu. Kwa hiyo Allah kamsaidia mtume wake kwa kumpa wafuasi wanatoka kabila tofauti, Majimbo tofauti. Katika masahaba wa Mtume wazungu wamo, Waafrika wamo, Waarabu wamo, watu wa aina tofauti, lakini kwenye Uislamu walikuwa wanaishi kama familia moja, ndugu kabisa, wakufiana uchungu, wanapendana, kila mmoja anamtanguliza mwenzake. Kwa hiyo kiongozi kuongoza watu waelekevu kama hawa hana shida. Ndo anakumbushwa Mtume neema alizopewa na Mola wake. Halafu Allah anamwambia hili suala la kwamba wafuasi wako wanaelewana si jambo dogo, na hili halikufikiwa kwa sababu ya uwezo wako wewe. Usifikirie wewe ndo umewafanya wawe hivi. Lau anfaqta ma fil ardi jami'an, kama ingelikuwa ni suala la kuwafanya wafuasi wako waelewane linahitaji gharama, ungeligharimu mali zilizomo ardhini zote. Ukasema kila mfuasi wangu nitakuwa ninampa dola ngapi kwa siku. Kwa mali usingeweza kuwaunganisha wakawa na umoja kama hivi. Lau anfaqta, kama ungetumia gharama ya mali, ma fil ardi jami'an, ya mali zote zilizopo ardhini kwa ajili ya kuwafanya wafuasi wako wawe hivi, ma allafta baina qulubihim, mali isingetosha kuunganisha baina ya nyoyo zao, kama siingezidisha uhasama. Maana wasema kwenye riziki hapakosi fitina. Ingelikuwa unawamiliki hawa watu kwa sababu ya mali, ndo kabisa ungetengeneza watu wasioelewana, ukorofi ungezidi. Kwa mali zote zilizopo duniani, ma allafta baina qulubihim, usingeweza kuwaunganisha watu baina ya nyoyo zao wakawa ndugu kama hivi unavyowaona. Walakin Allaha allafa bainahum, lakini ni Allah mwenyewe ndiye aliyewaunganisha waumini wake akawafanya wawe hivi, sio wewe. Kama alivyoambiwa kule, waliouawa hamkuwaua nyinyi, walioingia mchanga hamkuwatia nyinyi. Na huu umoja wa watu haufanywi na mtu, ni Allah mwenyewe akitaka ndo anafanya analotaka. Hata huyo mtume ndo anaambiwa hivi, innahu, hakika yake Allah azizun, ni mwenye nguvu, hakimun, halafu ana hikma katika kufanya mambo yake. Ana nguvu lakini hatumii nguvu zake kiubabe tu, hakurupuki tu akafanya mambo kwa sababu ya miguvu alionayo. Hakimun, anafanya Allah mambo yake kila kitu pale namna ambapo inastahiki, kwa namna inayostahiki, kwa wakati unaostahiki. Anafanya mambo yake kwa mujibu wa hikma. Wa injanahu lisalmi, janah janaha maana yake mala, janaha maana mala, janaha lisalmi, mala lisalmi, kakubali amani, kamili upande wa amani. Jana tulikurupushana kwa mapigano, leo kaamua kuacha yale mapigano, kamili upande wa amani mwenyewe kwa ridhaa yake. Kwa hiyo anaambiwa Mtume, hawa maadui zako, injanahu lisalmi, wakimili upande wa kutaka amani, fajnah laha, kuwa wewe mwepesi uwatangulie, unganisha chapchap masala ya amani. Amani ndo kipaumbele cha mwanzo. Yuqalu, katika lugha jinsi linavyotumika neno hili janaha, yuqalu, huwa panasemwa janaha rajulu ila fulani, janaha rajulu ila fulani, yule mtu keshamili kwa fulani, anamkubali, kaelewana naye. Husemwa hivi idha mala ilaihi wa khadaa lahu, ikiwa kama alikuwa anamfanyia vurugu na fujo, ukisema janaha fulani fulanun ila fulani, inawezekana huyo fulani alikuwa ni mtu wa vurugu. Sasa ukitumia lugha hii, maana yake kaacha ile vurugu, sasa kenda kwa yule aliyekuwa anamfanyia vurugu, hali ya kuwa yuko maridhia kabisa. Mala ilaihi, kaelekea kwa yule aliyemfanyia vurugu, Wa khadaa lahu, akawa mnyenyekevu, mpole, anakubali maongezi, kiungwana kabisa. Hiyo ndo maana ya janaha. Wa janahatil iblu, au pia matumizi mengine ya neno hili unaweza ukasema janahatil iblu, huyu ngamia kamili, yani malat anaquha fi safari, shingo zao wamezielekeza walikoelekezwa kwenye safari. Mnyama ni mnyama, ndio wakati mwingine anaweza kuwa kachoka, ana maamuzi yake, kagoma, haendi, lakini kusema janaha, sasa hivi kakubali, karidhia, anaenda ile safari. Wakati mwingine unaweza ukamtuma punda twika soji, anaokota nazi, lakini kuna kabila ya punda wale wanaoitwa virongwe, yule mchapakazi kweli kweli, lakini siku akisema leo sitaki, mbinu zako zote zitaisha. Unamtwika soji, anapiga magoti, analala chini, akikaa upande soji imeanguka, piga fimbo, haondoki. Mpinde mkia, kakaa pale pale, anakuangalia tu. Sasa huyu ikiwa kaacha huu ukorofi wake, karidhia amri za bwana wake, ndo unaweza ukatumia ile neno janaha. Sasa hivi kakubali, kaelekea, karidhia, kabeba soji, anachapa kazi. Wa minhu qila lil adla'i jawani, na katika matumizi ya neno hizi hata mbavu pia, mbavu za kiumbe zinaitwa jawani, kwa sababu ule muundo wake mbavu lazima zipinde na zimili kwenye connection zilizowekewa, kama Mtume alivyosifia ndoa akasema mwanamke ni kama ubavu, kaumbwa kwa ubavu, na ubavu tabia yake kupinda. Kule kupinda ndo maumbile ya ubavu. Sasa wewe na ufundi wako ukitaka ufanye mbinu unyooshe, ubavu haunyooki, jawabu yake utavunjika. Kwa hiyo pia mbavu zinaitwa jawani. Hiyo ndo maana ya neno lililotumika. Wa injanahu lisalmi, hawa watu wakorofi, lakini siku yoyote utakapoona wamekuja chini wakaelekea upande wa kutaka salama, suluhu, amani, wakubalie haraka haraka. Wewe kuwa ni mwalimu juu ya hilo, na hilo jambo kwako ni muhimu zaidi. Asalmi, neno jingine hilo, janahu ila salmi au janahu lisalmi. Asalmu maana yake assalamatu wasulhu, ni amani na suluhu. Badala ya kushikiana silaha, bwana, tunaweka silaha chini. Badala ya kuwa sisi tunaishi kama maadui na tuko jirani au tunaishi nchi moja, sasa hivi hebu tukae kiundugu na kiurafiki. Hiyo ndo salmi. Tunaacha mambo ya kulumbana, kupigana, tunaweka silaha chini, sasa hivi tupatane. Sasa maadui zako wakishuka wakaja katika steji hii, wewe kimbilia mbio hili. Qala Zamakhshari, Zamakhshari kasema asalmu tukhadhu minha ma radita bihi. Neno hili salmu linamaanisha unakubaliana na jambo kwa ridhaa yako wewe mwenyewe, umeamua sasa vita basi, naweka chini silaha, mimi na wewe ndugu, mnakumbatiana. Hiyo ndo salmu. Sio umezidiwa nguvu ukasema hiyo ndo salmu. Mwenyewe kwa ridhaa yako, fujo ulikuwa nazo wewe, ukaamua haya mambo basi hayana tija, kwa ridhaa yako ukaamua kuachana na vurugu. Hiyo ndo salmu. Kinyume chake alharbu. Walharbu, vita, maana yake takfika min anfasiha jurhun, vita ni vurugu ambazo tija yake sana utapata majeraha tu ya kupoteza watu wengine kwa vifo, wengine wanakuwa disabled, wamepata ulemavu na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo asalm ni mtu ambaye alikuwa wa vurugu, kashuka mwenyewe binafsi kwa ridhaa yake, akasema sasa vurugu basi, na achana na haya mambo. Imeeleweka hiyo?
Wa injanahu lisalmi, wakimili katika upande wa kutaka amani maadui zako Muhammad, fajnah laha, na wewe mili upande huo, wewe ndo kuwa kigezo cha kutaka hiyo amani. Inmalu ila sulhi, hawa watu ni watu wa vurugu na fujo, lakini wakati wowote watakapomili kutaka suluhu, mapatano, walmuhadana, na maridhiano, famili ilaihi, likubali hilo jambo, hilo ndo jambo lenyewe lenye maslahi. Wakimili kutaka amani na maridhiano, na wewe kubali, using'ang'anie tu, hapana, hapa vita mpaka dakika ya mwisho. Wakimili kutaka salama, kubaliana nao. Waajibhum, waitikie, wakubalie, ila ma talabu, kwenye hilo watakapolitaka, wakati wote wakubalie. In kana fihi maslahatun, utakapoona kufanya hivyo kutakuwa kuna maslahi kwako. Kiongozi lazima awe na scope, awe na uoni mpana, awe najua mbele, na huwa anapewa hints kama hizi kunogesha maamuzi anayoyafanya. Angalia na wewe maslaha, lakini jua kipaumbele hasa cha maisha ya watu ni amani. Kwa hiyo maadui zako siku yote watakapokimbilia kwenye amani, wakukute wewe ndo wa kwanza kulikubali hilo jambo, lakini uangalie maslaha, maana watu hawa wajanja. Ndio ile tulozungumza jana, na yeye lazima awe na wapelelezi wake, ajue nyuma ya pazia kwenye jambo hili kuna nini. Watamletea hints au wamepanga, bwana, mkubaliane amani. Ukiwapa wiki tatu tu za amani, watakuja kufumua jambo huwezi kulidhibiti. Kwa hiyo yeye mwenyewe akipata taarifa kwa wapelelezi wake, anajua namna ya kujipanga kukabiliana na hilo ambalo litatokea. Lakini amani ni jambo zuri, na yeye kaambiwa alifanya ndo kipaumbele chake. Lakini hata ukikubaliana nao kwenye maongezi amani, watawakkal ala Allah, kuwa na tabia ya kumtegemea Allah sana. Kuna mambo wewe huyajui yanafanywa na viumbe hapa hapa kama wewe, lakini ujanja wao huufahamu. Lakini Allah hapitwi na jambo wanalolipanga waja wake, anawajua siri zao, nia zao. Kwa hiyo ukifanya maamuzi kama haya kwa nia njema, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Fawidh al-amra ila Allah, jambo lako utakalokubaliana na maadui zako litegemeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala, liyakuna aunan laka, ili Allah awe ndo msaada wako mkuu. Yeye mwenyewe Allah atakusaidia ala salama, kwenye hiyo salama au amani inayotakiwa. Mshakubaliana na watu, lakini upande wa pili umtegemee Allah aliyewamiliki watu. Yeye Allah ndo ana uwezo wa kulifanikisha hilo mlilokubaliana, hata kama wao walikuwa wamekubaliana kwa malengo mabaya, Allah anao uwezo wa kupindua mbinu zao, njama zao, akalifanya unalolitaka na likawa na faida, likawa lenye kheri kwa pande zote. Innahu, hakika yake Allah, huwa samiul alim, anasikia maneno yanayosemwa na viumbe wake na anawajua nia zao na dhamiri zao moyoni. Kwa hiyo mtegemee anayejua kila kitu. Watawakkal ala al-azizi rahim, mtegemee Allah mwenye nguvu na mwenye rehema. Alladhi yaraka hina taqum, Mola wako huyo ambaye anakuona popote utakapokuwa umesimama kwenye majukumu yako. Wataqallubaka fi sajidin, Mola wako anakujua unapokuwa kwenye mikiki ya kuongoza ibada pamoja na wenye kusali, wewe imamu wao maamuma. Yeye Mola wako anajua kila kitu, anakufahamu mazingira yako yote. Mtegemee yeye kwenye mambo yako yote, utafanikiwa. Lakini wengine hutegemea elimu zao, hutegemea wataalamu wao, hutegemea mali zao. Muumini anatakiwa amtegemee Allah kwa kila kitu. Yaani huwa subhanahu, yeye Allah aliyetakasika, as-sami'u liaqwalihim, ni mwenye kusikia kauli za viumbe wake, nini wanasema, nini wamepanga, nini wamekusudia, Allah anasikia.
Alalimu biniyatihim, na Allah anajua nia zao pia. Wamepanga hivi, wamekusudia nini, walichokusudia Allah anakijua. Sasa wewe ukimtegemea Allah anayejua kila kitu, wewe ndo utakayewin. Hata wakikufanyia khiana hawawezi kufaulu, kwa sababu wewe utakuwa umewatangulia zaidi. Master plan wako, plana wako anajua zaidi, ana uwezo mkubwa kuliko wao. Mtegemee huyo. Lakini kuna jengine linaweza likawa liko nyuma ya pazia. Wa in yuridu an yakhda'uka, kuwa mwangalifu ikiwa umekubaliana nao amani, wewe una nia nzuri, lakini ikiwa wao wamekusudia kwa mkataba huo kukuhadaa, wana jambo lao wamelificha chini ya kivuli cha huo mkataba. Wa in yuridu an yakhda'uka, ikiwa maadui zako wanataka kukucheza shere, kukufanyia hadaa kwa huo mkataba mnaokubaliana, yani maana yake in aradu bisulhi, ikiwa kwa hii sulhu mliofikia kusaini wamekusudia khidaaka, kukuhadaa, liyastaidu laka, ili wapate muda wewe umetulia, wao wajiandae. Fa inna hasbaka Allah, hili lisikupe presha, elewa Allah anakutosha. Ukisha saini mkataba na hawa jamaa, wewe una nia nzuri, wao wana nia mbaya, hili muachie Allah, Allah atalifanyia kazi mwenyewe. Fa inna hasbaka Allah wa man yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu. Mtu yeyote anayemtegemea Allah, Allah humtosheleza kwenye mambo yake yote. Kwa hiyo saini mkataba wa amani, wakija kwenye amani, nia na madhumuni wewe hujui, lakini wewe mtegemee Allah anayejua. Kama wao wamekusudia shari, hilo sasa muachie Allah, ndo aliyekutuma kazi, kakupa majukumu magumu, haya mambo muachie mwenyewe, Allah atakutosheleza. Fa inna Allaha yakfika, hakika Allah anakutosha. Wa huwa hasbuk, na huhitaji msaidizi mwingine zaidi yake. Yeye Allah mwenyewe tu peke yake anakutosha, mwachie yeye mambo hayo. Thumma dhakarahu, kisha Allah akamkumbusha mtume wake bini'matihi alaihi, neema zake alizomneemesha nazo. Faqala, akasema hivi, anamkumbusha mtume wake neema nyingine aliyomneemesha nayo. Faqala, akasema huwa alladhi, huyu Allah anayekwambia umtegemee yeye baada ya kusaini mikataba na maadui zako, sote umtambue Allah ni nani, anafanya nini. Huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye ayyadaka binasrihi, kakusaidia wewe. Allah kwako ni msaada mkubwa sana. Mafanikio yote uliofikia si kwa sababu ya werevu wako, elimu yako, ujuzi wako, hapana, ni Allah ndo yote kafanikishayo. Kwa hiyo usichoke kumtegemea, kwa sababu yeye ndo kila kitu kwako. Huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye ayyadaka binasrihi, amekusaidia sana kwa kukupa nusura yake, kakupa ushindi. Wa ayyadaka bilmu'minina, maana yake hiyo, ayyadaka binasrihi wa bilmu'minin, Allah Mola wako kakusaidia kwa nusra inayotokana na yeye, umewashinda maadui zako wenye nguvu tu. Wa bilmu'minin, pia Allah amekupa msaada kwa kukupa nguvu ya waumini, wafuasi, wafuasi wema, waelekevu, wanasikiliza maagizo, wanakupenda, wanakutanguliza mbele kuliko nafsi zao wenyewe. Ni msaada wa Allah, kakuandalia masi hiyo, manpower, yani una watu majembe, ni Allah ndo kawaandaa wawe hivyo, sio kwa sababu ya werevu wako. Wako watu hufanya kazi na watu, lakini wale wanaowaamini chini yao kumbe wanawafanyia khiana. Nasikia watu nchi nyingi mtu kapinduliwa na askari wake, walinzi wake. We unawaamini, unawalipa mshahara, unajiona mimi ndo bosi hapa, commander in chief, lakini kumbe watu chini yako wana vikao, wanakaa dhidi yako, hujui. We unawaamini.
Wao hawako na wewe. Lakini Allah kamsaidia mtume wake kumpa watu ambao kwa hakika wanampenda kutoka nyoyoni. Anakumbushwa kwamba neema hii ni Allah kafanya. Ayyadaka, kakusaidia, binasrihi, kakupa ushindi wake, wa bilmu'minin, na kakusaidia kukupa nguvu ya wafuasi wanaokupenda, wanakujali, waumini. Hawa ni wale walioishi naye. Lakini Allah jinsi alivyompa mtume wake wapenzi, hii miaka ya karibuni tu wamechora watu vibonzo vya Muhammad Ulaya, dunia nzima ilitaharaki hapa, jinsi anavyokubalika huyu bwana. Allah atujalie na sisi tuwe ni wafuasi wake. Muhammad huyo na wafuasi wake, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum. Huyu Muhammad ni mtume wa Allah, na wale walio pamoja naye, waliomkubali, wanaomwamini, wanaomjali ni kiongozi wao. Sifa na tabia zao, ashiddau ala al-kuffari, wakikabiliana na makafiri wanakuwa wana nguvu, wana umoja, majasiri. Lakini ruhamau bainahum, nguvu yao, ukali wao ni kwa makafiri wenyewe kwa wenyewe. Ruhamau bainahum, wafuasi wa Muhammad wanapendana na wanaoneana huruma baina yao. Kila mmoja hutamani kheri imfike mwenziwe kabla yake yeye. Ndio wafuasi wa Muhammad. Lakini sio wengi sasa hivi tumetoka, tunapigana madongo tu, radi nyingi, hatupeani ushirikiano na nguvu kwamba mwenzangu kajitahidi kafanya hivi, hebu ni msapoti kwa alichokifanya, niongeze na mimi nguvu yangu, nguvu yake na yangu ikiwa moja, tuta move forward. Hatuko hivyo kama wale. Tarahum rukaan sujada, wafuasi wa Muhammad utawaona kwenye sala za jamaa wameshikamana vizuri kwenye safu, wanarukuu pamoja, wanasujudu pamoja. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanafanya amali zao kwa ikhlasi, kwa kutafuta radhi za Allah na fadhila zake. Kila mmoja anafanya amali yake anayoifanya, anajua mkaguzi mkuu wa amali yangu ni Allah na ndiye atakayenilipa. Unapofanya lako humfanyii mtu, unafanya na huku ukawa umejipanga, nataka Allah akubali kazi yangu, naifanya kwa kiasi cha jitihada yangu, kwa uzuri ninaouweza, Allah akubali. Usitake ukubaliwe na watu, watu hawatokukubali, hawatokusifu, hawatokupenda. Wale wa Muhammad waliokuwa pamoja naye, kila mmoja anapofanya amali yake anafanya kwa namna ambayo Allah ananiona, hii kuna siku nitakuja kuhesabiwa na nilipwe kwayo. Anakuwa makini baina yake na Mola wake kwa ikhlasi kabisa. Sasa hivi vurugu tu, mtu hafanyi kwa ajili ya Allah, anafanya kwa ajili ya dunia, mashaka inakuwa tofauti hiyo. Anafanya mtu mambo yake hata kama ni ya dini kwa malengo ya dunia. Wale walikuwa wanafanya majukumu yao ya dini kwa malengo ya akhera, tofauti kabisa watu wao. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanafanya mambo yao hata ya ibada ya kurukuu na kusujudi kwa kutafuta fadhila za Allah na radhi zake. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, zinajitokeza alama za wema wao kwenye nyuso zao kwa athari ya sijida. Kama mtu rahimu ni mwenye rehema, unamuona ukimwangalia, huyo mtu kaelekea, huyu mtu wa kheri, huyu mtu kakinai, huyu mtu yuko hivi. Sifa za watu wa Muhammad. Dhalika mathaluhum fi Taura, huu ndo mfano wa wafuasi wa mtume wa mwisho. Umeandikwa mfano huu tangu kwenye kitabu cha Taurati kabla Muhammad mwenyewe hajaja na hao masahaba wake hawapo. Taurati imeandika taarifa za mtume wa mwisho na atakavyokuwa na muamala baina yake na wafuasi wake, wasifu wao uko hivi na hivi na hivi, wamesifiwa hivyo tangu kwenye Taurati. Wa mathaluhum fil Injil, mpaka imekuja Injili imemzungumza Muhammad na maisha yake na wafuasi wake, Mfano wao wamesimuliwa kwenye Injili wa wasifu kama huu, kazar'in akhraja shat'ahu. Allah kwa kupiga mifano akawafananisha Waislamu na Uislamu wao ni kama mmea uliostawi vizuri kwenye ardhi yenye mbolea, umeota matawi yake. Faazarahu, jinsi matawi yalivyokuwa yanaonyesha huu mti una afya, umeupa nguvu mti wenyewe kwenye kigogo chake. Fastaghladha fastawa ala suqi, ukawa ni mti strong, ukastawi kwenye shina lake. Anauona mtu yoyote mti huu anasema mashallah, huu mti uko mahala pazuri, umestawi. Bwana mwenye shamba hili aliyemiliki mti huu kwa kweli ana skills za kilimo, kaenda shule. Yujibu zuraa, huu mti unawavutia sana wakulima. Wakulima hobi yao ni mambo ya kilimo, kwa hiyo wanapouona mti huu unawavutia sana, wanavutiwa nao sana wakulima. Lakini wengineo, liyaghidha bihimul kuffar, makafiri wanachukia wakiuona huo mti. Uislamu huo Allah kaufananisha na mti jinsi ulivyo. Ukimea pahala makafiri wanachukia, wanatafuta namna gani tutaufyeka mti huu, vipi tutauondosha hapa mahala pake. Lakini kwa sababu una mwenyewe mkulima wake, si uko shambani mwake, mwenyewe anaulinda, anaupalilia, anautunza. Sasa wapita njia watakereka kuuona, kama polisi anapoona mbangi, lakini mwenyewe sikapanda biashara yake, analinda. Liyaghidha bihimul kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum, Allah amewaahidi Waislamu waliokuwa na imani nzuri inayotendewa mema, maghfiratan wa ajran azima. Wakifa Allah kawaahidi msamaha kwa minor mistakes wanazofanya za hapa na pale, Allah atawasamehe kwa sababu ya juhudi yao kubwa kwenye mema waliopatia. Allah tujalie nasi tuwe ni miongoni mwa hao. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum, Allah amewaahidi wale wenye imani nzuri inayotendewa mema katika wafuasi wa Muhammad, kawaahidi maghfiratan wa ajran azima, atawapatia msamaha kwa yale makosa waliokosea madogo madogo, na atawapa ujira mkubwa kwa yale mema waliofanya wakapatia. Kwa hiyo hapa Allah anamkumbusha mtume wake neema miongoni mwa neema alizomneemesha nazo, kampa supporters, wafuasi wanaomjali na wanampenda, halafu wote wanaishi kama family moja, wanashirikiana vya kutosha wenyewe kwa wenyewe, kila mmoja anamjali mwenziwe. Allah anamwambia mtume wake, huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bilmu'minin, yeye Allah ndiye aliyekusaidia kwa kukupa ushindi wake na ndiye aliyekusaidia kwa kukupa nguvu ya wafuasi waumini. Hata maadui zako wanajua Muhammad ana watu, sio mchezo. Ai, maana yake huwa alladhi qawwaka, huyo Allah ndiye aliyekupa wewe nguvu, wa aanaka, na ndiye aliyekusaidia, binasrihi, akakupa nusra yake. Nusra manake ni ushindi. Unapokutana na maadui zako unashinda, hata kama una jeshi dogo, una silaha za kutosha, lakini unawashinda, ni kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Washadda azraka bilmu'minin, na amekupa nguvu kwenye jukumu lako la uongozi kwa kukupa supporters, followers, waumini ambao wanakujali, wanakupenda, wanakuheshimu, wanakusikiliza maagizo yako. Hili ndo linakufanya wewe uwe na nguvu. Huwezi kuwa na nguvu wakati hao wafuasi wako wewe wanatumiwa na mtu mwingine. Wewe unajiona una askari, kumbe maaskari wako wanapokea command kutoka New York na Tel Aviv.
Hawa hawa wakiambiwa kule, huyu bana anazingua, mshutini, uchukui duru. Wafuasi wa Muhammad hawakuwa hivyo. Unaweza wewe ukawa na jeshi, lakini jeshi lako linatopokea orders kutoka kwa watu wengine, linalipwa mishahara, wewe unawalipa hawatosheki, anawalipa mwingine, anawatumia mwingine anavyotaka kuliko wewe. Lakini kwa mtume haikuwa hivyo. Kapewa nguvu na Mola wake kwa kupewa watu waliomjali. Mtu wenyewe huyu fakiri masikini, hana pesa za kutosha. Mtu wenyewe mwenyewe maneno yake aliyokuwa anayakariri mara nyingi, kama aya anazoletewa, anaambia la adri ma yufalu bi wala bikum, mimi mwenyewe sijui nitafanywa nini, wala sijui nyinyi mtapatwa na jambo gani. Sasa watu wanamng'ang'ania, wanamfuata tu, mtu ambaye hana uhakika hata wa usalama wake, bado watu wamempenda na wanamfuata. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kiko kitu ambacho hawa wa followers wamekiona kwa huyu, na sio huyu peke yake, walimkubali aliyemtuma huyu kazi, walimwamini Allah kweli kweli, na wakaamini message ya Mola wetu inayopitia kwa huyu ni sahihi. Kwa hiyo walikuwa wanamuangalia huyu kwa nafasi yake, kwa kuthamini aliyemtuma huyu kwao. Qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas, yani kwa maneno haya Allah anakusudia al-Ansar. Allah amempa nguvu mtume wake kwa kumpa watu waliomjali, watu wa Madina. Maka mtume hakuwa na nguvu. Maka alisumbuka kama wanavyosumbuka watu wengine, lakini Allah kamtayarishia mahala, akamtayarishia na watu wa hapo mahala. Kufika hapo mahala mtume ndo ikadhihiri nguvu yake. Ansari walijitolea kweli kama walivyosaini mkataba wao katika Bai'atul Aqaba, walijitolea wakamlinda, wakamnusuru, wakakaa naye mtume kwa kheri na shari. Kwa hiyo Allah anamkumbusha neema zake mtume wake. Wa allafa baina qulubihim, na Mola wako huyo huyo ndiye aliyeunganisha baina ya nyoyo zao. Hawa watu wako Muhajirina uliotoka nao Maka, wamekuja hapa wageni, hawana ndugu, hawana jamaa, hawana mali, wengine wamenyang'anywa kila kitu na makafiri huko wa Kikureishi. Lakini angalia Allah alivyoandaa, akaziseti, akaziunganisha nyoyo zao. Muhajirina na Ansari wakapendana kama ndugu, shida na raha wakakaa pamoja. Ni Allah ndo alofanya yote hayo, yote hayo kayafanya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa allafa baina qulubihim, Allah ndiye aliyeunganisha baina ya nyoyo za wafuasi wako. Jamaa baina qulubihim, ameunganisha pamoja Allah baina ya nyoyo za wafuasi wako. Ala ma kana bainahum min aladawati walbaghdha, pamoja na kilichokuwa wanacho kabla yako katika uadui na bughdha. Watu wa Madina wenyewe walikuwa wanapigana wenyewe kwa wenyewe, Ausi na Khazraji, hawawezeshani wake, hawaamiliani kibiashara. Yani Madina ilikuwa chungu kwa watu wa Madina. Lakini baada ya kwenda Uislamu wakaambiwa wafute tofauti zao, wakawa ndugu. Na hao wa Maka nao ndio hivyo hivyo, walikotoka kulikuwa hakuna ustaarabu, lakini yote walipokuja kwenye Uislamu Allah akawaunganisha kwenye nyoyo zao, wakajihesabu kama ni ndugu moja, wakapendana sana. Kila mmoja akamtanguliza mwenzake mbele, kila mmoja anasema usalama wangu mimi uko kwa sababu ya fulani, kwa hiyo mimi ni uangalie usalama wake kwanza kabla ya wangu mimi. Walikuwa wako hivyo, wanapendana sana kwa sababu ya dini. Pamoja na kwamba kabla ya Uislamu walikuwa wenyewe ni maadui na wagomvi, wanachukiana, hawapendani, lakini kwenye Uislamu hali ilibadilika, wakawa ni watu katika dunia wa kupigiwa mfano na ujuzi au sifa zote Watu wakawa wanazipeleka kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa watu walivyokuwa wakafanikiwa kuwafanya hivi leo, lakini Allah anawaambia sio wewe, ni mie ndo nilofanya hivi. Mmefanikiwa, mmefahamu eh? Faabdalahum biladawati hubba, Allah alibadilisha kwenye nyoyo za waja wake hawa, mahala pa uadui uliokuwepo akaweka mapenzi. Walikuwa maadui, akawafanya wanapendana sana. Allah maajabu yake hayo. Wabitabaudu qurba, na wale waliokuwa wako mbalimbali, kila mmoja kajitenga na mwenzake, mahala pa ule umbali Allah akaweka ukaribu. Haridhiki mtu kupita siku mbili hajaonana na ndugu yake. Mtume mwenyewe alikuwa anasali sala ya asubuhi na hakuwa na daftari la kuwaita majina, lakini alikuwa na capacity kubwa ya kuwajua watu wake anaosali nao asubuhi. Baada ya salamu, akigeuka kuwaelekea maamuma, anaziangalia safu, Mtume anawauliza aina fulani, fulani yuko wapi? Sijamuona. Wanaomjua watasema huwa maridhun ya Rasulullah, huyu jamaa leo kaamka mgonjwa, hakuweza kuja msikitini. Mtume anatoka anakwenda nyumbani kwake, mtu wa kawaida tu, mnyonge tu, anaenda kumkagua. Yeye yuko hivi, akawa ndo kama modeli, mfano. Masahaba wote wakawa wana hii tabia. Hujamuona mwenzako unashtuka, ana nini? Unamtafuta. Lakini sisi hapa anaumwa, haya Mungu atamponya, wewe unapiga dili zako kama kawaida, ushughuliki. Qala al-Qurtubi, amesema Qurtubi, wa kana taalifu al-qulubi ma'a al-asabiyati shadida fi al-arabi min ayati an-nabiy sallallahu alayhi wasallama wa mu'jizatihi. Qurtubi anasema wa kana taalifu al-qulubi, hichi kitendo cha kuunganishwa nyoyo za watu wafuasi wa Muhammad, wakawa ndugu wanaopendana wanaojaliana, maala asabiyati shadida, pamoja na ule uasabia, ule kutokumjali mtu mwenziwe, kila mmoja ana asabia, mtu na familia yake, mtu na kabila yake tu, hana habari na watu wengine. Fil arabi, jambo hili lilikuwa limesheheni, limetawala katika ulimwengu wa Waarabu wakati ule. Kawabadilisha watu waliokuwa hawatambuani, hawajaliani, hawathaminiani, leo wamekuwa ndugu kama wamezaliwa na baba mmoja na mama mmoja. Na wakati mwingine hata hao wanaozaliwa na baba mmoja na mama mmoja, tumbo moja, huwa wana uadui ndani yao. Kitendo hichi kilikuwa min ayati nabii sallallahu alaihi wasallam wa muujizatihi, ni katika ishara kubwa za kuonyeshewa vidole na muujiza mkubwa, maajabu walioyashuhudia watu aliyoyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kafanikiwa kuwaunganisha watu kiasi hichi, hali ya kuwa walikuwa picha haziendi. Huyu jamaa ana kipaji cha ajabu, lakini ndo mnaona sosi ya hicho kipaji ni Allah mwenyewe ndo anamwambia, haya hukufanya wewe, mimi nimekusaidia. Unatajwa wewe, lakini mimi ndo nimekusaidia. Huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bilmu'minin. Msaada huu hata kama watu wanakusifu wanakuona wewe wa ajabu, mimi ndo nimefanya haya, ukufanyia wewe mja wangu, kukurahisishia majukumu yako niliyokutuma. Li'annahu, kwa sababu ahaduhum kana yaltimu au yultamu allatmata fayuqatalu alaiha. Kabla ya Uislamu Waarabu walikuwa wana mambo ya ajabu. Mmoja wao anaweza akapigwa na mpigaji akafa, na wala hakuna anayekwenda kushtaki, hakuna mahala pa kwenda kudai haki. Ndo wakati wa ujahilia walivyokuwa wanaishi hivi, watu walikuwa wanaishi vibaya, lakini Muhammad kaweza kuwageuza watu hawa, leo wako katika sura tofauti kabisa. Wakanu ashadda khalqi llahi hamiya, Waarabu walikuwa ni watu wenye mori, wa kifamilia, wa kikabila kupita maelezo. Kama kuna mtu atakuwa anamjali mtu, ni mtu wake wa familia yake, wa kabila yake, lakini sio mtu wa kabila nyingine. Kabila nyingine, familia nyingine ni kama bongo tu, unapigwa hapo, unanyang'anywa na watu wengine wanaenda na shughuli zao, wala habari hawana. Usitegemee pale watakukunja majambazi, watoke watu waje wakusaidie, hakuna hiyo kitu. Na Waarabu ndo walikuwa hivyo. Sasa watu wameshangaa kuja Muhammad namna alivyofanikiwa kuwafanya hawa watu wakabadilika na wakawa katika wasifu tofauti na walivyokuwa. Faalafa Allahu bainahum bilimani, Allah ameunganisha baina ya watu waliokuwa na tabia mbaya kwa imani waliohubiriwa na wakaipokea wakaiweka nyoyoni. Imani iliwabadilisha. Hata qatala rajulu, mpaka wakafikia kiwango mtu anathubutu kupigana. Qatala rajulu abahu, mtu anapigana na baba yake mzazi, wa akhahu, na ndugu yake waliozaliwa pamoja, bisababi dini, kwa sababu ya dini, kama ilivyotokea kwenye vita vya Badri. Mtu na baba yake, mmoja yuko kwenye imani, mmoja kwenye kufru. Imani ya mumin inampelekea apambane na baba yake kwa sababu ni kafiri. Ndugu, baba mmoja mama mmoja, mmoja kasilimu, mmoja hajasilimu, wamekutana kwenye vita, wamepambana ndugu, lakini mmoja anatetea imani yake na mwingine anatetea imani ya miungu yake ya wazee wake. Na akiwa upande wa imani, ndugu zake ni waumini, na ndio maana huyo asiyekuwa muumini anakubali kumtreat kama adui kwa gharama yoyote. Ndio maana wakamuita kina Abu Jahali Muhammad mchawi, kafarakanisha kwenye familia zetu, mtu na ndugu yake wanapigana, mtu na baba yake wanapigana kwa sababu ya Muhammad. Ni imani, na imani sosi yake ni Allah, ndo aliyemtuma mtume wake ajailinganie imani. Kwa hiyo anamkumbusha neema zake hizo. Lau anfaqta ma fil ardi jamia, Allah anamwambia mtume wake, kama ungetumia gharama ya mali, mali zote zilizopo ardhini hizi ungetumia, ma allafta baina qulubihim, kwa mali usingeweza kuunganisha baina ya nyoyo zao. Lau anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim, kama ungetumia gharama ya mali zote zilizopo juu ya ardhi zisingekuwezesha kuunganisha watu baina ya nyoyo zao. Lau anfaqta fi islahi dhati albaini, lau anfaqta fi islahi dhati bainihim, kama ungetumia gharama ya mali zilizopo juu ya ardhi ili mali hizi utumie kuwa synchronize watu kwenye nyoyo zao, wapendane, wawe wamoja, ungetumia ma fil ardhi, mali zote zilizopo katika ardhi, minal amwali, katika mali za aina mbalimbali, ma qadarta ala ta'lifi qulubihim, kwa mali zote zilizopo duniani usingeliweza kuunganisha baina ya nyoyo zao. Wajtimaiha ala mahabbatin, na kuzifanya zikutane pamoja, ziwafikiane kwenye mapenzi, zipendane. Kwa mali pia usingefanikiwa kufanya hivyo. Baadhi baadhan, wakawa wanaelewana watu wenyewe kwa wenyewe, wanapendana wenyewe kwa wenyewe. Kwa mali usingefanikiwa. Hiyo mali ndio ingekuwa sababu ya hawa watu kukorofishana, wangetwangana tu wenyewe kwa wenyewe. Walakin Allah alafa bainahum, lakini Allah ndiye aliyeunganisha baina ya nyoyo zao, mpaka hizo mali wakawa watu wanazichukia. Hataki mtu mali, kitu cha thamani kikubwa sana kwake ni imani yake baina yake na Mola wake. Walakin Allah alafa bainahum, ay walakinahu subhanahu, lakini yeye Allah aliyetakasika, biqudratihi, kwa uwezo wake, albaligha, wa hali ya juu, jamaa bainahum wa wafaqa, amewaunganisha waja wake baina yao, akawawafikisha wakatambuana, wakajuana, wakapendana. Fa innahu almaliku lilqulubi, yeye Allah ndiye aliyezimiliki nyoyo. Yuqallibuha kaifa yasha, Allah huwa anazirekebisha na kuzigeuza nyoyo anavyotaka mwenyewe.
Huyo jana alikuwa kafiri, adui wa Allah, leo anageuka kuwa mumin, mpenzi wa Allah. Allah mwenyewe anafanya anachotaka katika kuzisarifu nyoyo za waja wake. Innahu azizun hakim, hakika Allah ni mwenye nguvu na hufanya mambo yake kwa hikma. Ghalibun, azizun bimaana ghalibun, Allah ni mshindi, yeye ana nguvu za kushinda tu mahala popote. Allahu ghalibun ala amrihi, Allah siku zote huwa anashinda kwenye mambo yake. La yafalu shay'an illa an hikmatin, hafanyi jambo katika mambo anayoyafanya ila huwa anafanya kwa hikma maalum. Kutokana na muda, inshallah leo tuweke hapo. Narudia tena kama ada mara moja tuweze kufahamu maana ya maneno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa in janahu lisalmi fajnah laha, wakimili katika kukubali amani, weye mili nao, kubali amani. Wakisema vita havina tija, weka silaha chini bwana, tuelewane. Wewe Muhammad likubali hilo jambo. Watawakkal ala Allah, lakini ukishakubali umtegemee Allah kwa kiwango kikubwa. Innahu huwa samiul alim, Allah ni mwenye kusikia maneno ya waja wake na anajua dhamiri na nia zao. Wa yuridu an yakhda'uka, kwa makubaliano hayo ikiwa walikusudia kukuhadaa, isikupe presha wala usijali. Fa inna hasbaka Allahu, Allah anakutosha. Hilo mwachie Allah, Allah anakutosha. Huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye ayyadaka binasrihi, aliyekusaidia akakupa ushindi wake. Mote ulimopita ukashinda, ni Allah ndiye aliyekusaidia ukashinda. Wa bilmu'minin, na Allah ndiye aliyekusaidia kwa kukupa nguvu ya wafuasi wenye kukujali, waumini. Kakupa ushindi na akakupa wafuasi waliohitimu, wana imani, wanakupenda, wanakujali, wanakutii. Ni msaada wa Allah kupata yote hayo. Wa allafa baina qulubihim, jengine alilolifanya Allah kwa waja wake, allafa baina qulubihim, ameunganisha baina ya nyoyo zao. Hili jambo hukulifanya weye, maana siri iliyopo, lau anfaqta ma fil ardi jami'an, kama ungelitumia gharama ya mali zote zilizopo ardhini kwa lengo la kuwaunganisha watu, ma allafta baina qulubihim, usingeliweza kuunganisha baina ya nyoyo zao kwa mali, usingeweza. Lakini Allah bila ya mali kaweza kuwafanya waunganike. Walakin Allah allafa bainahum, Allah mwenyewe ndiye aliyeunganisha baina yao bila ya mali wala gharama yoyote. Unawaona tu wamenyooka, wanakujali, wanakutii, mambo yanaenda, wachapa kazi. Walakin Allah allafa bainahum, lakini Allah ndiye aliyeunganisha baina yao. Innahu azizun hakimun, hakika Allah ni mwenye nguvu na hufanya mambo yake kwa hikma. Hatumii miguvu yake ovyo ovyo tukiholela holela, anafanya mambo yake kwa hikma. Hata ukiona mja wake mumin anadhulumiwa, kapiga kelele za kuomba msaada, kataja majina yote ya Allah, bado kadhulumiwa, sio kwamba Allah hasikii hivyo au haoni. Hikma yake ndo inapelekea wakati mwingine uone hili jambo ni baya, lakini kaliachia tu. Anadhulumiwa mja wake, anamuona, kamwachia tu. Hata mitume wako anasema wameuawa, na yeye ndo kawatuma. Na kama kuna njama zilikuwa zinapangwa kabla, yeye anazijua, lakini lolote unaloona limetokea, kuna hikma ya Allah kuliruhusu hilo jambo litokee. Azizun, ana nguvu ya kufanya atakalo bila ya kukwazwa, lakini pia huyo huyo hakimun, ni mwenye hikma sana, mambo anaendesha kwa mujibu wa hikma maalum. Kwa leo inshallah tunaweka kwenye aya ya 63, tunafikia hapo. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jawabu yake asome aya ya 6 ya sura ya 5, Suratul Maida, ndio ilotaja sharti za sala ni udhu, na viungo vilivyotajwa kwenye hiyo aya ndo vinaitwa viungo vya faradhi katika udhu, na miguu imo. Kwa hiyo kuosha miguu ni faradhi katika faradhi za udhu. Kuswali na viatu inafaa vikishakuwa safi tu, inafaa mtu kuswali na viatu, lakini kuna mahala mwingine adabu inapelekea uvivue. Maana Musa hakuingia msikitini, kaenda mahala patukufu tu kaambiwa vua viatu vyako, fakhla'na alaiki innaka bilwadi almuqaddas tuwa. Sasa ukaona inafaa ukaja msikitini na buti zako asema visafi hivi, heshima mahala kama umu, unaondoa viatu vyako. Labda unaweza ukabaki na socks ukasali nazo, nazo ziwe safi, maana socks nazo zina karaha. Umevaa siku tatu unaingia nayo msikitini, hatutambuani shekhe. Usafi ni kitu muhimu sana. Wallahu a'lam. Arrahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahma bifadlika ya latif wa allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta alhakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.